Defensive line, yani back line. Lakini kwa forward mimi binafsi bado haijani impress. Kwa sababu gani? Roma haijajengwa kwa siku moja, ni mechi takriban ya pili. Ya pili ni mapema mno kusema kwamba hapa huyu hamna mchezaji, huyu hamna mchezaji. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia katika mpira muda huwa hautoshi. Humo humo katika muda ambao tutakuwa tunatumia, humo humo tutakuwa tunatengeneza kila mmoja na partnership itatokea vizuri. Kwa hiyo watu msiwe. I think Max Mpia Nzengeli kacheza vizuri sana. Asilimia ni winger. Yes, wings kacheza vizuri kwa sababu Max kwa nini haimbwi, lakini unaona kabisa transition to attack anaenda, transition to defend, wakati timu inaporudi anarudi, zone marking yake anakuja kusaidia, na ndio alikuwa mchezaji mwiba. Lakini ndio maana nikakwambia wakati tuna flash wachezaji, tulikuwa tunataka kuflash wachezaji wale ambao tunaona hawatatusaidia, tunataka wachezaji wenye njaa ambao ndio hawa. Ndio maana wengine kwenye wapinzani wakaingiza wachezaji wengine, kila akigusa mpira ni offside, kila akigusa mpira ni offside, tukaona hapa hamna jambo hapa. Kwa hiyo wala watu wasihuzunike, wala watu wasiwe wanyonge, bado tuna bonge la timu nakwambia. You have to appreciate of what people they are doing. Chama ni mchezaji wangu bora wa muda wote mpaka sasa, lakini kaenda kwa watani haimaanishi eti kwamba ni disvalue kwamba kwa kuwa ameenda kwa watani, hapana. Bado ana mchango wake aliyofanya, lakini ni mapema mno. Huwezi ukasema mtu mechi mbili mtu ataenda kuvaa viatu vya mchezaji fulani. Hata kipindi huyo huyo mchezaji anapokuja kwetu alikaa kidogo takriban mechi mbili tatu nne, lakini kwa intention ya wachezaji walioingia nafikiri tutaanza sasa kuwaimba hasa Debora Fernandes Mavambo. Aise, watu walikuwa wanataka kutapika nyongo humu ndani. Debora Fernandes Mavambo, wa pili ni alivaa jezi namba 10. Ahoua kacheza fantastic, lakini all in all goalkeeper. Kwa nini goalkeeper? Unamjua goalkeeper Manchester United Onana? Onana, kuna kocha mmoja wa Man City anaitwa kocha wa Man City anaitwa Pep Guardiola. Guardiola huwa anataka mashambulizi yaanzie nyuma. Ndio maana Guardiola na Casillas waliendana tofauti. Anakwambia mimi nahitaji, Guardiola na Hart waliendana tofauti, nahitaji mashambulizi yanaanzia nyuma. Kwa hiyo nahitaji goalkeeper ambaye ni pasa. Kwa hiyo nilipomuona kwa dakika chache na jinsi nilivyomuona jinsi ambavyo anajua ni good passer, anaweza kupanga timu, kwa kweli ameniimpress sana. Kwa hiyo naweza nikampa na yeye hongera yake, ameweza kupanga safu yake vizuri, ameweza kuchezesha timu vizuri. Ni kwamba timu build up yake inaanzia kwake. Kwa hiyo naweza nikasema timu nzima imecheza vizuri mno, lakini walionikosha zaidi ni hao watatu. Bado kwenye forward line katika kumalizia kupata umaliziaji wa mabao, bado huu mkakati bado sijafurahishwa nao, lakini ni mechi mbili, mechi mbili haiziwezi zikasema kwamba huyu ndio amegarantii kuwa hivi. Ndio maana nimekuambia katika mpira muda huwa hautoshi, ndani ya muda huo huo, na I think kocha atafanyia kazi, na nadhani I think next time will be better than today. Timu imecheza vizuri, muunganiko ni mzuri. Kwa hiyo yawezekana kuna wakati unaihukumu unamhukumu striker, lakini unajiuliza yule anayemlisha yuko wapi? Steven Desse Mukwala, watu wengi sana wanaona kwamba mbona bado hajatuimpress. No, ye anapata malisho kutoka kwa watu ambao wanamlisha. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa mechi mbili bado ni mapema mno. Mechi mbili bado ni mapema mno, na kama nazidi kuzungumza na kurudia kurudia zaidi na zaidi kwamba Roma haijajengwa kwa siku moja. Kwa timu hii Simba Sports Club tuna bonge la timu.
Upepo ambao inakwenda kuachieve kitu kwenye eneo la mbele la ushambuliaji. Kwa hiyo niseme tu mwalimu Fadlu Davids anaweza kumswitch Dibra Mavambo ambaye tumeona ni bora kwenye kumiliki mpira, receiving ball yake, touching balls, lakini dribbling yake, unaangalia running with balls ni nzuri, lakini pia ana jicho la kuona, footwork yake, ball brain, ball balance ipo. Kwa akisogea kwenye eneo la juu kama namba 10 atakuwa hatari zaidi kuliko hivi sasa. Na nani kingine cha kuongeza ni kwenye eneo la ushambuliaji. Steven Desse Mukwala peke yake anatakiwa apewe mtu, bado hatoshi peke yake. Lazima aongezewe mtu mwingine wa kumsaidia majukumu ya kuwa central, tukiamua central striker au central forward. Tukiamua kucheza kama leo Tulichokosa sisi ni kuchukua mpira kuweka kwenye wavu. Mwalimu leo kipindi cha pili angeweza kuswitch mfumo kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1 akacheza mfumo wa 4-4-2, maana yake akaruhusu kucheza na forward wawili. Sasa amemuingiza Michael Fred Coban, of course amecheza vizuri, lakini bado hakuwa na impact ya moja kwa moja kwenye eneo la mwisho la box la Yanga, unaelewa? Kwa lazima tupate mtu hatari kwenye eneo la ushambuliaji, ndio eneo ambalo pekee limekuwa sio bora leo. Lakini eneo la center back, namna ambavyo tumecheza leo, Chamou Karaboue anacheza vizuri, anazima vizuri, lakini amekuwa na delayment nyingi sana ambazo amekuwa anapoza sana mpira, anakaa muda mwingi mguu na mpira. Ushakuwa center back wa mwisho, ukiwa mchezaji wa mwisho wa nyuma kwenye eneo la ulinzi, hutakiwi kukaa na mpira muda mrefu kwa sababu kuna hatari. Kama unapata mchezaji ambaye ni forward mwenye quickness, mwenye sharpness, mwenye uharaka na ambaye ana mbinu, anaweza kunyang'anya mpira kirahisi na akaweza kuscore. Niseme tu ni mchezaji mzuri, isipokuwa anatakiwa kufanya ni kutokaa na mpira muda mrefu kwenye eneo la hatari, maana yake eneo la nyuma wakati anakaba. Nizungumzie goalkeeper Musa Kamara, wow, what a keeper, ni sweeper keeper bila shaka. Umeona ambavyo alikuwa bora leo kwenye milingoti mitatu, namna ambavyo amecheza fantastic. Nizungumzie mwalimu alipaswa kumtoa Shomari Kapombe mapema, yaani mapema sana kuingia Kevin Kijili. Kevin Kijili umeona alivyokuwa na impact moja kwa moja direct muda ambao amecheza. Lakini Mohamed Zimbwe Junior leo pamoja kama ni beki bora na mzuri, lakini leo hakuwa bora sana kwenye eneo lake. Most of time Singeli mpira alikuwa anacheza kwenye wide mbili, wide ya pesi ya kulia au wide ya pesi ya kushoto. Walikuwa wanafanya wana interchange wao na Pacome. Pacome akipanda yeye anakuja huku, huyu akihamia huku yeye anakuja huku. Maana yake amemsumbua sana Mohamed Zimbwe Junior kwenye lile eneo. Plus Christopher Aziz. Niseme tu leo Mohamed Hussein hakuwa bora kwenye eneo lake lile kwa sababu amezalisha makosa mengi sana kwenye lile eneo, kitu ambacho kimefanya box la Simba kufikiwa mara nyingi sana kuliko ambavyo tulitarajia. Niseme tu kikosi bado ni kipya, tuna wachezaji 10 plus ambao ni wapya, tofauti na tuliokuwa nao, tuwape muda. Timu ya kushindana na Yanga na vilabu vingine vyote NBC Premier League, vilabu 16 tunayo. Timu ya kucheza kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu tunayo, isipokuwa tu kuna vitu vidogo vidogo kiufundi vitakavyoongezwa, maboresho pia. Lakini pia tupate winga mshambuliaji mwingine. Unajua huwa namsikiza Don Carlo. Don Carlo nisha kumsikia kocha wa Madrid, Don Carlo. Carlo Ancelotti alisema uwanjani mpira unachezwa maeneo mawili, kuna transition phase to attacking. Kama ukiona huwezi kupita kwenye centralization area, maana yake eneo la katikati kuanzia kwenye kiungo cha chini kuja kiungo cha juu kwenda kufunga. Maana yake unatakiwa utumie nini? Flanks, unatumia winga, winga ya kushoto na winga ya kulia kui unlock defense ya mpinzani wako. Na ndio maana umeona leo Yanga katikati walishindwa kupita, wakaamua kutumia pesi hizi, pesi mbili, winga ya kulia ambako alikuwa anacheza Pacome Zouzoua na winga ya kushoto ambako anacheza Max Nzengeli Mpia, ndiko ambako zilikuwa drivers zao ambao zilikuwa ni uhai wa kutegemewa wa kuzaa matokeo. Kwa hiyo niseme tu kama sisi tulikuwa tulitakiwa tupite eneo la kushoto na kulia, tulikuwa na eneo moja tu ambao ni Joshua Mutale. Eneo la kulia lilikuwa halina uhai. Mtu kama Edwin Charles Barua hakuwa bora sana leo. Hakuwa bora sana mchezoni. Alikuwa ana drive vizuri, lakini alikuwa hawezi kuifungua defense ya Yanga African. Kuna eneo ambalo kwa cheza yeye alikuwa hana impact ya moja kwa moja na kile kikosi. Most of time ilikuwa inalazimika kurudisha mpira nyuma kuliko kupeleka mbele. Kuliko wao Yanga, wao wanapata mpira, wanatumia kushoto kwa Maxi ambaye ana uwezo wa kukimbia na mpira, anaweza kufungua defense na kufika kwenye eneo la juu. Lakini pia walikuwa wanatumia kwa Pacome, anaweza kudribble, kufungua defense na kufika kwenye eneo la juu.
Kwa football kwanza naweza kusema kwanza nashukuru Mungu tumemaliza mechi na tumekiona ambacho tunakitengeneza kwenye timu yetu mpaka sasa. Football unaweza kufungwa hata michezo 10 kutokana na timu yako ipoje na umejiandaa vipi. Yanga misimu mitatu hii wana timu bora. Simba tunatafuta tufikie uwezo wa timu yao bora. Na kweli ndio maana tumefanya usajili uliokuwa mkubwa wa wachezaji wenye vipaji kutoka nchi mbalimbali. Na kweli kila mwana Simba au mwenye Yanga kashuhudia uwezo wa wachezaji wa Simba. Yanga wametufunga sehemu moja tu kwenye muunganiko wa timu yao. Lakini ukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Simba kwa sasa naweza kusema ndio timu Tanzania au Afrika Mashariki, kama sijasema hata Afrika, ndio timu yenye wachezaji wenye vipaji. Endapo chemistry ya Simba itakuja kukaa kwa sehemu tunaoitaka, tutakuja kutafuta na mchawi, watu watabeba mpaka ma TV mitaani kusema Simba anabebwa. Simba tumechukua ma MVP na kweli tumeona Simba wana wachezaji wenye vipaji. Simba mpaka sasa tuna timu mzuri. Tunachosubiri mpaka sasa ni muunganiko tu, na muunganiko tunaupata muda wowote. Pamoja na muunganiko tunaosubiri, lakini mpaka kwa sasa ukija macho juu tunaweza kukufanya kitu kibaya muda wowote. Yule ndo mkubwa mwenzetu, Na bado ana timu yake ile bora ya msimu miwili hii iliyopita. Kwa alipotuzidi yule ni kwenye muunganiko wa timu yake. Ni hapo ndipo alipotuzidi sisi Yanga. Imekuwa vizuri kuja mchezo mgumu kama huu kwetu, ili mradi tujue kweli timu yetu kuna vitu bado vidogo tumevikosa. Ukizingatia tuna mashindano ya kimataifa hayako mbali sana. Kwa wachezaji wenyewe wameona mchezo kwamba wanahitaji muunganiko, kwamba kila mtu ajue position yangu hii, nacheza na mgeni mwenzangu, nacheza na mwenyeji, nacheza na mtu fulani. Tunafanyaje tu mradi tupate chemistry yetu mapema. Iko benchi ya ufundi na wachezaji. Ukizingatia wachezaji wanaokuja Simba sio wanaojifunza mpira ambayo sasa hivi washakomaa tayari, wana umri wa kucheza mpira. Ndio maana timu yetu geni, wachezaji wageni, lakini wamepambana, watu wamewatoa jasho. Mistake tu ndogo ndogo zimetokea za mchezo wa mpira, lakini Simba tuna timu bora na tutazidi kuwa na timu bora kuliko mtu yote ligi kuu Tanzania bara. Nimeridhika sana, hakuna nomlaumu. Hongera viongozi kwa kutuletea wachezaji waliokuwa bora. Hongera benchi ya ufundi kwa kupanga timu, kwa kujaribu mistake za hapa na hapa, wamejaribu timu yao kweli. Tumeona timu yetu ilipofikia. Simba tuna timu mzuri. Hongera wapinzani kwa kushinda, wana timu yao ambayo ina muunganiko mkubwa takriban zaidi ya misimu mitatu. Walipotufunga ni muunganiko wa timu, hakuna pengine. Ya kwa sasa Yanga Afrika ni timu bora. Ukikataa itakuwa sio mtu wa mpira. Kwa sasa hizi ni timu bora. Ndio maana tunajitahidi kusajili wachezaji ili mradi tufikie uwezo wao. Sisi tulikuwa na timu bora ambayo mtu wote alikuwa akifika anafungwa. Timu yetu imekuja, imekuja, imepotea. Wachezaji wameenda huku na huku, wengine umri. Sasa hizi tunatafuta kizazi kingine kipya na tayari tushaanza kukipata. Tunasubiri chemistry ya timu tu. Watu watakuja kutafuta mchawi hapa Tanzania. Hawataki kususa uwanjani. Yaani labda kama Mwenyezi Mungu alikupofua macho au ulipata ugonjwa wa macho ndio unaweza kushindwa kumzungumzia huyo mtu huyo. Huyo mtu anajua mpira baba. Yaani combination ndio tunavyosema kwamba nani apite wapi, nani apite wapi. Yaani kuna vitu bado ilikuwa kwamba Bruno sasa anageuka huko apite hivi, Fernandes. Ndio vitu ambavyo tunavikosa. Lakini walimu wameona na wachezaji wenyewe wanaviona kwamba nicheze na nani? Nani anakimbia kushoto, nani anakimbia kulia, nani anakaa juu, nani yuko chini imepasi.
Mimi nauliza swali moja jamani.
Hivyo vitu ndivyo tunavitafuta na tunavipata na tushaanza kuvipata tayari.
Kwani jamani Aziz Ki kacheza leo?
Na tushaanza kuvipata.